Hizi ni baadhi ya video ambazo hatutaweza kuonyeshwa kila wakati, jinsi ambavyo DCP na vyama vya upinzani vina win big katika ulingo wa kisiasa tukielekea 2027. Sasa nataka uangalie hata viongozi wa UDA wanapigiwa makelele hata makwao mbele hata ya rais kupigiwa hata makelele bila ya kushangiliwa. Ebu watch video ya Kimani Ichung'wah jinsi ambavyo alifanywa madharau mbele ya William Samoei Ruto akiwa katika ngome lake ya nyumbani kule Central. Sikiza hii video kwanza.
Kimani, kuja anzisha, kuja karibisha viongozi. Mheshimiwa Rais, tunataka tukushukuru kwa hii barabara, na kabla niseme chochote, nataka kuwajulisha viongozi ambao wako hapa, tukianza na mbunge wa hapa Limuru, Mheshimiwa Kiragu, kuja tu mpunge mkono hivi. Mheshimiwa Kahangara, huyu ndiye mheshimiwa wetu wa Limuru, Mheshimiwa Injinia na Matangi, dakika moja.
Haya, Wanakiambu hoye! Wanakiambu hoye! Wanakiambu hamjambo? Hoye hoye Kiambu! Haya, asante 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 asante. Haya haya haya, asante Wanakiambu. Haya, dakika moja tu tusikizane, dakika moja Wanakiambu. Haya, tutulie kidogo. Asante, tutulie dakika moja, tutulie. Asanteni, asante, tutulie. Sasa Rais, mimi nasema asante, nashukuru, asante, tunashukuru Rais wetu. Wakati ulikuja hapa Limuru, tulikuwa na wewe kanisani, ukasema ya kwamba hii barabara tutaanzisha, na barabara leo umeanzisha. Sisi Wanakiambu ndio beneficiaries wa kwanza, na nataka rais ni.
Watu wengi wataniuliza na ni kwa jinsi gani basi kwa mfano kule Mbeere North waliweza kushindwa hata kama ground ilikuwa inazungumuza kitu kimoja one term. Usiweze kusahau walitumia mamilioni hata ikiwezekana mabilioni ya pesa na waliweza kukampu kule hata ma CS kinyume na sheria ya kwamba wanafaa kukua kando ya siasa. Tuliona wa maminista akina Kabogo na minister ambaye alikuwa mbunge wa kule North Mbeere akiwa kule, John Ruku akiwa kule akifanya zile kampeni za uchafu kabisa na kuweza kugawa hata pesa na ili kuweza kusaidia Wamuthende kuweza kushinda kule. So point number 3 ni ile ya kwamba waliweza kuleta magoons. So tukielekea 2027 itabaki ni tit for tat. I'm not provoking the government anyway, lakini kama ni goons, hata opposition wanafaa kujua ni aje wanaweza pata magoons 1 2 3 na kujipanga, because kama ni njia hiyo ndio itakuwa ya kufukuza wale magoons, itabaki pia wao wametafuta watu wao wa kufukuza hao magoons, kwa sababu wanakuja wana disrupt alafu wanaingiza pale mavitu zao mbaya mbaya. Nataka uangalie MCA wa kule Kajiado Narok aliweza kujitetea mwenyewe na kusimama vyema na kikundi chake pale ili kuweza kutetea zile kura zake, na hiyo tu ndio ilifanya akaweza kushinda kule Roho Safi. Watch this video.
Kama ni hiyo maneno mnapanga panga hapa, just know I've made it. Twende vizuri.
Usiende.
Ngoja.
Bwana Ospidi, hii Narok ni yetu yote na tunataka amani na ijulikane hivyo. Na governor hawezi tumia watu alete goon kwa sababu yeye yako kwa kiti.
Naenda kupanga vijana wadogo hapa wauawe
Huyo jamaa ni jirani yangu nyumbani. Ako na shamba karibu tunashikana. Na hata sasa nimeambia before kuingia hapa. Nasikia yeye ndio anatumiwa kutengeneza maguni hapa, wanaenda wanapiga magari ya watu wakisemekana ni watu ya Douglas Ole.
na hao majeshi,
Tunataka kuonya.
na ni hapa kwa police station.
Na tuko police station.
Goons hatutaki, na kura tutapiga salama na tutafanya mkutano tarehe 24 vizuri, tuone hii upuzi ambayo mko nayo.
Wacha tuone hao magunzi. Gabuko rote. Rarekile modo. Wewe ni midi. Wewe ni
Twende ofisi yako.
Ya, umeweza kusikia jinsi ambavyo amepatia wale viongozi ambao wanapanga pale magoons, na amewaambia mbele ya polisi kama hivyo ndio ambavyo mnapanga, sasa basi twende tukaonane kwa kiwanja yao. Mpaka wakaogopa wakasema, kuja tukae chini kwanza tuongee, kwa sababu walijua sasa hapa mambo yataharibika na kutakuwa na hata ule uchaguzi. So ni kwa sababu kama hiyo ndio mambo sasa kunaelekea, lazima ulinde kura zako. Hakuna jinsi ambavyo CS wa Interior anaweza sema atipiga kura uende nyumbani, unaenda kufanya nini? Kuna uhuru wa kutembea, kuna uhuru wa kuogojea, hata kukaa kwa kambi, kuogojea mambo ambayo ni haki yako jinsi ambavyo yatatokelezea. Lakini historia atipiga kura uende nyumbani, ama wanaleta vifaru ni kama tuko kwa vita. Ni hali ambayo tunafaa kuikashfu zaidi na njia ya ukweli kabisa. So ni hii njia tu inaweza fanya sisi kama Wakenya kuweza kurestore ile ukweli ambao ni haki yetu ya kupiga kura na kuogojea ule mtu ambao sisi mwenyewe tumechagua, si mtu wa kuletewa na sio mtu ambao wamemficha pale ili tu kuwa ni kiongozi wetu. Ni kwa hakika kabisa hiyo tu ndio njia ambayo inaweza tuwezesha kuweza kusecure hii kura zetu, kwa sababu tukielekea 2027 mambo yatakuwa mengine. William Samoei Ruto hii kitu haachilii ovyo ovyo, itakuwa ni vigumu sana kwa sitting president kuweza kumtoa akiwa katika ile hali ya kuweza kukwamilia. Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa tofauti zaidi, hakuwa na ule moyo wa kukwamilia, na akihesabiwa ya kwamba yeye alikuwa amemaliza ile tamu yake ya 10, so hakuwa na hiyo stress kubwa sana ya kukwamilia uongozi, so alikuwa anapeana kijiti kwa mwingine. Lakini William Samoei Ruto kwa tamu yake ya pili mambo yatakuwa magumu. Wamesoma kutoka kwa Mama Samia Suluhu na tumeona the same same mchezo umeweza kuchezwa hapa hivi nchini Kenya. So viongozi wenye moyo mdogo sana kama kiongozi wa kule Maraba ambaye ameweza kuangushwa kule, alianza kulia ovyo ovyo na kulia mapema mpaka anapembelezwa na kina kijana wa Malwa pale 1212. Alipatwa akionekana ya kwamba akisema akiameachia Ruto huo uongozi basi akae nao. Hii ni siasa bana, hahitaji watu ambao wako na roho kidogo, wanafaa kuwa ni vijana ama wazee wenye roho ngumu ambao hata kichapwa hali ya si kulambishwa mchanga chini alafu anakaa pale chini.
Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupopin na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima, bila kuegemea side yote ukabila, siasa wala dini.